There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, ni kwa mara nyingine tena Maujanja TZ mitamboni. Basi leo ndugu mdau, nitaenda kuelekeza ni kwa namna gani unaweza ukapata followers wengi Instagram kwa muda mchache. Ni kwa namna gani utaweza kupata followers 1000 ndani ya masaa 24 tu. Kikubwa tu ndugu mdau, ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Leo nitaenda kuelekeza ni kwa namna gani utaweza kupata followers zaidi ya 1000 ndani ya masaa 24. Ni njia rahisi na nyepesi, nikusii tu ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kama unavyoweza kuona baadhi ya video zangu ninavyokuwa na viewers zaidi ya like, kama unavyoweza kuona katika posti zangu. Basi nikusii ndugu mdau, kikubwa ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikapate kukuelekeza ni kwa namna gani utaweza kupata hizi like na viewers, bila kusahau followers ambao watu wengi wamekuwa wakiwatafuta kwa hali na mali, na wengine aidha wakianza kununua akaunti za watu kwa bei kubwa. Lakini leo naweza kukuelekeza ni jinsi gani utapata hao followers. Moja kwa moja ndugu mdau, kitu cha kwanza inatakiwa na hii hapa application ambayo inaitwa Fans Boost. Kama hauna hii application, link nimeweka chini ya maelezo haya ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuidownload moja kwa moja. Na kama kuna kitu utakuwa hujaelewa ndugu mdau, namba yangu ya simu iko hapo chini ya maelezo haya. Mitandao yangu ya kijamii nimeweka hapo chini linki zake, unaweza kunifuata simu yoyote ambayo unaona ni rahisi. Bila kusahau ndugu mdau, usisahau kulike, kucomment video hii, bila kusahau na kusubscribe, utakuwa umefanya jambo la maana. Basi moja kwa moja ndugu mdau, ukishafungua application yako itaweza kufunguka ikiwa na muonekano kama huu hapa unavyoweza kuona mbele ya skrini yako. Unachotakiwa kufanya, sehemu zote sita hizi zinafanya kazi isipokuwa sehemu hii moja tu ambapo wameandika viewers, ambapo wameandika unaweza kupata followers 500. Hapa bado hapajafanywa marekebisho, hapafanyi kazi. Ila sehemu zote zinafanya kazi. Basi unaweza ukachagua sehemu yoyote ya kuingia unapoona ni sahihi. Basi unaweza kugusa hata hapa, yote ni sahihi. Ukishagusa kama hivi, moja kwa moja ichukue sekunde chache tu itakuwa imefunguka ikiwa na muonekano kama unavyoweza kuona mbele ya skrini yako. Ukishagusa tu mara hapa inakuja na muonekano kama huu hapa unavyoweza kuona mbele ya skrini yako. Hapa juu wamekuandikia use your name, chini wamekuandikia password. Hapa juu use your name maana yake wanamaanisha andika jina lako la Instagram. Basi use your name, wewe itabidi uandike jina lako ambalo unatumia Instagram. Use your name. Basi utaandika jina lako ambalo unatumia Instagram. Kama unavyoweza kuona, unaweza ukaangalia jina lako ni lipi ambalo unatumia Instagram ili uweze kwenda sawa. Basi utaandika kama wao wanavyotaka uandike jina lako ambalo unatumia Instagram ili ukapate kuweza kuingia katika application ya kwao. Basi ndugu mdau, utafuata maelezo kama walivyokuandikia. Use your name, itabidi uweke jina lako unalotumia Instagram, utaliandika kwa ufasaha kabisa, na kama unavyojua majina ya Instagram, ukikosea hata herufi moja akaunti yako inaweza isifunguke. Kwa hiyo inabidi uwe makini uandike jina lako kama lilivyo la Instagram. Basi utaandika jina lako la Instagram, chini umekuandikia password, utajaza password yako ya Instagram kama ilivyo ada, then utaload. Kwa muda mchache itaweza kufunguka, itaweza kurudi kwa namna kama hii hapa unavyoweza kuona ukurasa huu hapo mbele ya screen yako imeweza kufunguka. Hapa kuna vitu mbalimbali. Ukitaka like, sehemu ya kwanza wamekuandikia send like. Ukitaka like utapata like, wamekuandikia na orodha ya like ambazo utapewa. Sehemu ya pili wamekuandikia send followers, utapata followers na wamekuandikia na orodha ya followers ambao utapewa. Sehemu ya tatu wamekuandikia send comment. Sehemu ya nne story, ili upate watu wanaoangalia story yako wengi, story hapo utapata. Sehemu muhimu nadhani ni kama sehemu nne hapo. Ni sehemu ya kwanza nikiangalia kuna viewers, kuna like, kuna view video ambazo unaweza kupata viewers ndani ya dakika moja ukapata viewers hawa hapa ambao ni 900. Basi ndugu mdau, tunaweza tukaanza hatua kwa hatua. Kama shida yako ni like, utaingia kwenye like.
Kama shida yako ni followers, utaingia kwenye followers. Kama shida yako ni ku viewers video, utaingia kwenye view ili upate viewers wengi. Kama shida yako ni kupata like kwenye comment zako, utaingia kwenye like ili upate comment zako. Basi ndugu mdau, nianze kwa hatua kwa hatua kwa vitendo. Basi ukiingia katika akaunti hii ya Instagram unaweza kuona hapa post ni 0, followers hakuna hata mmoja leo ni follow ni 0. Na mimi shida yangu nataka followers, nitafanyaje? Basi ndugu mdau, itabidi nirudi katika application hii. Moja kwa moja nitagusa hapa sehemu alipoandika followers. Ukishagusa mara hapa alipoandika followers, utaona tena wamekutaka uandike use your name, andika jina lako ambalo unatumia Instagram. Basi itabidi urudi Instagram uangalie jina lako ambalo unalitumia, utaandika kama lilivyo unavyolitumia Instagram. Basi ndugu mdau, itabidi nifanye kama wao walivyotaka kuandika jina langu ambalo natumia Instagram. Basi mimi mwenyewe itabidi niandike Instagram jina langu ambalo natumia Instagram kama wao walivyotaka. Basi nitaangalia jina langu kwa makini, itabidi niandike hapa. Na mtu yoyote ambaye unaweza kumfanyia hichi kitendo ni mtu yoyote yule, hata kama ni rafiki yako, kikubwa tu uwe na jina lake la Instagram, unaweza kumsaidia kumuongeza followers au kumsaidia viewers au kumsaidia like. Basi mimi wamenitaka niandike jina langu la followers, basi itabidi nifanye hivyo kama wao walivyotaka. Utaandika kwa ufasaha kabisa bila kukosea. Ukishafanya hivyo ndugu mdau, moja kwa moja kama ilivyo ada, utasubiri ndani ya sekunde chache kama hivi unavyoweza kuona itakuwa imefunguka. Na kama unavyoweza kuona hatua ya kwanza wamekuandikia utapewa followers 140. Lakini katika followers wako wewe huna followers hata mmoja, kwa hiyo unahitaji upate followers. Basi wamekuandikia orodha hapo ni followers 140. Number of followers, yani ni namba ya followers ambao utapewa wewe. Basi wewe uta start ili utairuhusu sasa, utashika nafasi hapa hapa chini ulipokuandikia start, utagusa mara hapa. Ukishagusa mara hapa utasubiri ndani ya dakika chache zifike hata mbili, na kama unavyoweza kuona hapa, hao ndio followers wanaozidi kupungua, basi ndio wanahamia kule katika akaunti yako, wanazidi kupungua, wanazidi kupungua, wanaenda katika akaunti yako kama unavyoweza kuona mwenyewe mbele ya skrini yako, akaunti wanazidi kwenda katika akaunti yako. Basi ukishafanya hivi ndugu mdau, utaamua mwenyewe uendelee, na kama unataka tena like au unataka viewers utagusa sehemu hapa. Kama unataka viewers katika video yako unaweza kugusa mara hapa. Basi ukisha kama unataka ni viewers katika video yako kugusa mara hapa, watakwambia view video, unataka kupata viewers katika video yako, ndio. Basi kinachohitajika hapa sasa ni kupaste linki ambayo umeposti Instagram katika video yako fupi. Basi naweza nikaingia hata katika hii Instagram kama kawaida. Kama unavyoweza kuona sikuwa na followers hata mmoja ndugu mdau. Kama unavyoweza kuona followers hapa wanazidi kuongezeka, wanazidi kuongezeka hatua kwa hatua. Basi nitaweza kuingia katika hata video yangu yoyote ile ili niweze kujipatia mwenyewe followers au niweze kujipatia like. Kwa kuwa mimi nataka like ndugu mdau, basi nitabidi niingie katika akaunti yangu nipate followers katika video yangu ambayo nimeipost masaa kadhaa yaliyopita, ambayo ni hii hapa, ambayo ina like ina followers 789, lakini mimi nataka viewers zaidi ya hawa, sio followers. Nataka viewers zaidi ya hawa wawe zaidi ya 1000. Kwa hiyo nitaingia hapa copy, nita copy link then nitakuja kuipaste katika application yangu. Nitaipaste kwa sekunde chache kama hivi unavyoweza kuona itafunguka. Hapa ameniandikia credit zangu mimi ni viewers 900. Basi mimi nawahitaji hawa viewers 900. Mimi nitaandika tu 800 wananitosha. Nitaandika 800 wananitosha. Hawa 800 wananitosha, nitasend. Nikisha send kama ilivyo ada, wenyewe wanakuonesha hapa hapa. Kama unavyoweza kuona nimesend viewers 800 wanazidi kupungua, mara 730, mara 704, au wanaozidi kupungua wanahamia katika akaunti yangu ya Instagram. Kwa hiyo nikienda kuangalia huku mara mwisho hii post tunaweza kuiona ilikuwa ina viewers 789. Lakini nadhani tukifanya tu hivi tutakuta wameongezeka tena, hawatakuwa 789 tena, watakuwa ni zaidi ya 789. Nadhani ndugu mdau, hii ni akaunti yangu kama unaweza kuona. Ukiangalia hapo alikuwa 789, sasa hizi ni 889, ni 888. Wanazidi tu kuongezeka. Ninapofanya hivi tena nikiangalia nakuta tena wameongezeka, sio wale wale. Walikuwa 888. Tone nikirudi huku naona credits zinazidi kushuka tu, ina maana zinahamia kule. Nadhani nikirudi huku nitakuta zimeongezeka. Walikuwa 888. Haya.
Ukija kuangalia hapa ni zaidi ya 1000 na hapa anazidi tu kuongezeka, ina maana hapa atakuwa zaidi ya 1500. Kama unavyoweza kuona mdau wangu, nadhani unanielewa na unanisikiza kwa makini. Basi ndugu mdau, unaweza kurudi tena katika application yako ili nikaweze kuelekeza kitu kingine, maana ni application ambayo ina vitu vingi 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 mno. Kama unavyoweza kuona, sisi bado tunataka followers, ndio njia kubwa na sisi ndio kitu ambacho tunakitaka. Basi utagusa sehemu nyingine sasa, mwendelezo huu. Utagusa tena sehemu nyingine. Sehemu nyingine nao ukigusa, ufungukaji wake unakuja vile vile kama awali ilivyofunguka katika hatua ya kwanza tuliyotoka. Kwa hiyo ukigusa mara pengine utaweza kuona inakuja katika ukurasa ule ule wa mwanzo kama tulivyokuwa tumetoka mwanzo, basi na yenyewe inafunguka hivyo hivyo kama mwanzo penyewe ilikuwa imefunguka. Basi unaweza kugusa sehemu yoyote, sababu sehemu zote zinafanya kazi. Unaona kama unavyoweza kuona inafunguka tena katika muonekano ule ule, wanakudai username, password, weka jina lako, weka na password kama kawaida. Ni vile vile ndugu mdau, wewe ni kucheza tu na jina lako na password, ni mwendo, yani ni mwendo tu, kikubwa ni muda tu uwe nao. Kama unavyoweza kuona, basi kama unavyokuambia username, password. Hapa juu username itabidi uweke jina lako ambalo unatumia Instagram kama kawaida, uweke jina lako ambalo unatumia Instagram. Chini wamekuandikia password, itabidi uweke password ambayo unatumia Instagram, then utalog. Maendelezo ni ule ule. Hii ni njia ni sahihi na ufungiwe akaunti yako. Ni mwendo wa kupata like, viewers na bila kusahau kupata followers mnaowataka. Basi ukiingia ukurasa wa pili wamekuandikia send followers, wanakupa followers 20. Kama kawaida unaandika jina lako ambalo ulikuwa unalitumia Instagram. Mimi nahitaji hawa followers 20. Basi moja kwa moja kinachohitajika itabidi nije nichukue jina ambalo nalitumia mimi Instagram. Unaingia sehemu hii hapa, unakuja kulikopi jina lako ambalo unatumia Instagram, au unaenda kuliandika sasa kule huko ambao jina lako unalitumia Instagram. Mimi nikaandika jina la rafiki yangu ambaye ana followers hapa na ninayemuongezea. Namuongezea followers, anaitwa Makabila. Mdogo wangu nakukubali sana Makabila. Kama unavyoweza kuona nitaandika jina la huyu mtu ambaye nahitaji muongezee followers, au ni mimi mwenyewe, yani ni wewe tu unavyohitaji. Kwa mimi nahitaji kumuongezea rafiki yangu followers, nitaandika hapa Makabila. Makabila jina lake analotumia Instagram nitaliandika, then kishaliandika hilo jina la Makabila, nikishaliandika hilo jina la rafiki yangu, nitagusa mara hapa ili niweze kuiruhusu. Nikishagusa mara hapa itafunguka kama hivi, itafunguka na muonekano kama huu. Ukishagusa mara hapa utakwambia send your use your name. Kwa ndugu mdau, unaweza ukaja hata kwenye jina lako kama hivi, kaingia hapa ulipoandika edit, ukaja kulikopi jina lako ambalo unatumia Instagram. Maana majina ya Instagram ukikosea kidogo tu Instagram application ile inaweza isifunguke. Basi utagusa hapa, utakuja kulichukua hili jina, utakuja kulikopi jina lako ambalo unatumia Instagram, then utakuja kulipaste huku. Utapaste moja kwa moja. Ukisha paste utasubiri ndani ya muda mchache itafunguka kama hivi. Sasa wewe hapo unabidi ujiwekee followers unaotaka. Mimi nitaweka followers wachache tu hao 20. Then utasend, amekuandikia hapa chini send followers, utasend. Utasubiri kwa sekunde chache tu ndugu mdau, kama unaweza kuona followers hawa hapa wameshaenda kwenye akaunti yako wote hawa hapa. Kwa hiyo ukirudi katika akaunti yako ndugu mdau, utaweza kujishuhudia mwenyewe followers wanaongezeka. Kama unavyoweza kuona ndugu mdau, followers wanazidi kuongezeka. Sikuwa na followers hata mmoja, lakini followers hawa hapo unavyoweza kuona ndugu mdau wanazidi tu kumiminika. Hawa hapa followers real kabisa, hawa hapa wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo njia ni rahisi na nyepesi. Nadhani mpaka hapo ndugu mdau sina lingine tena kwenda kuelekeza. Nadhani ukishaipata hii application utajifunza mengi zaidi. Ni application bora na ni application ambazo wanazitumia watu mbalimbali. Aidha wengine ni maarufu au wengine sio maarufu au wengine wanatafuta maarufu. Kwa ndugu mdau, mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Niseme tu asante kwa muda wako, nashukuru kwa kunipa company, asante kwa kuwa pamoja katika channel hii. Usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili upate kupata notification mbalimbali ambazo nitakuwa nakuletea. Ndugu mdau, mpaka hapo sina la ziada. Kama utakuwa na shida yoyote kuhusu application hii unaweza kaniuliza nami nitakusaidia pasipo shida yoyote. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Mpaka hapo nadhani utakuwa umeshanielewa katika channel yako ya Ya Maujanja TZ. Mpaka hapo sina la ziada, nikutakia siku njema na kutakia mafanikio mema, naendelea kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Mpaka hapo sina la ziada ndugu mdau, nikutakia siku njema na yenye mafanikio. Chao.